Ili ageuze mwelekeo huu ambao sio sahihi kabisa. Kwa hivyo maandiko yanatusihi ya kwamba tuwe na kiasi na kukesha. Usalama wetu upo katika kuwa na kiasi na kukesha, upo katika kumsogelea Bwana kila wakati. Usalama wetu upo katika kukimbilia kwa Bwana peke yake. Hapo ndipo tunaweza kupata faraja na matumaini kwa maisha yetu, na hatimaye anaweza kutupatia ushindi. Kwa hivyo changamoto zinaweza zikawa ni nyingi. Wakati fulani hata mtoto anaweza akaleta mambo ya aibu kwa familia. Pengine ni binti akapata ujauzito nyumbani hapo, akaleta uchungu mkubwa. Na hata wakati fulani hata sisi wenyewe tunaweza tukawa tena tunaongezea maumivu kwa familia fulani, unaanza kuisema vibaya kwamba tazama, walikuwa wanajidai wajanja, ona matokeo yake, hawakulea vizuri wale. Kwa hivyo badala ya kupeleka maneno ya matumaini, tunaanza kuwakatisha tamaa. Kwa hivyo changamoto hizi zinapotokea, tunapaswa kurudi kumtazama Bwana, tunapaswa kumtumaini Bwana peke yake ili aweze kuleta ufumbuzi wa tatizo hizo. Kwa hivyo familia inaweza ikapitia changamoto ambayo ni kubwa, lakini haipaswi kukata tamaa. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba shetani anazunguka zunguka kila mahali. Kwa hiyo unapoona pengine baba au mama au mtoto amefanya jambo fulani, usianze kujiuliza sana kwamba imekweje. Tambua ya kwamba shetani yupo anazunguka kila mahali. Jambo la msingi, endelea kumtumaini Bwana, endelea kumuomba Bwana ili aweze kurekebisha. Watoto wetu tuwaombee sana, tuwaombee sana watoto wetu. Najua changamoto ni nyingi, kwa hiyo bila kuwaweka chini ya uongozi wa Bwana hawawezi kuwa salama. Kwa hiyo tuwaombee sana, nao pia tuwafundishe tabia ya maombi, itawasaidia sana katika maisha yao. Lakini pia baba, muombee pia mke wako, omba kwa bidii kwamba Bwana amsaidie aweze kumweka salama, aweze kumlinda. Mama, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa bidii ya kwamba Bwana amlinde. Unajua wakati fulani baba anaweza kama ametoka ameenda kazini huko, hakuna maombi yoyote ya kumwombea kwamba awe salama huko, uko bize tu na mambo mengine. Na wewe baba umeenda kazini, huna muda hata wa kukumbuka kwamba kuombea nyumbani umewaacha kwa namna gani. Kwa hivyo jambo la msingi, tunapaswa kuombeana kila wakati, tunapaswa kuombeana, tunapaswa kujikabidhi kwa Bwana kila wakati. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuwa salama katika maisha yetu. Haleluya! Kwa hivyo changamoto zipo, lakini zinapotokea zisitufanye tuanze kujitenga pamoja na mbingu. La, changamoto zinapotokea zitufanye tumkaribie Bwana. Haleluya! Kwa hiyo zisitutoe katika mstari. Familia zingine wakati fulani wanakata tamaa hata ya kuja kufanya ibada, kwamba kwa kweli nimepata aibu kubwa, mtoto huyu amenidhalilisha sana, mke huyu amenidhalilisha sana, pengine baba huyu amenidhalilisha sana. Kwa hivyo mtu anakata tamaa, anakata hata mawasiliano ya ibada. Kwa hivyo unapofanya hivyo, unampa nafasi shetani, anaona kwamba anapata ushindi. Kwa hiyo haya yanapotokea, tunapaswa kuendelea kumtumaini Bwana, kuendelea kumwomba sana Bwana ili aweze kutatua changamoto hizo, na hatimaye kwa kufanya hivyo tunaweza kuwa salama katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, neno la Mungu linasisitiza ya kwamba tuweze kuwa na maombi kila wakati katika maisha yetu kwa juhudi tena kubwa za dhati. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 na ule mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Ukianzia mstari wa 7 hapo anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Mwisho wa mambo yote umekaribia. Anasema basi iweni na akili, Keshe katika sala. Mstari wa 8 anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Haleluya. Anasema kama kuna kitu ambacho kinaweza kikasitiri wingi wa dhambi, basi ni kupendana. Kwa hiyo katika familia zetu, ikiwa tutapendana kweli kweli, hata kama zitatokea changamoto mbalimbali, bado upendo utaendelea kudumisha familia hizo na hatimaye Bwana ataendelea kuonekana katika familia hizo. Kwa hiyo upendo unasitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo wakati fulani baba au mama au mtoto akifanya tofauti, lakini kwa ajili ya upendo ule itakuwa ni rahisi kusamehe na kurudi katika hali iliyo njema kabisa. Lakini ukiendelea kuhesabu makosa siku kwa siku, hatimaye unaweza ukafika katika hali mbaya. Kwa hivyo tunapaswa kupendana, tunapaswa kupendana, na kwa kufanya hivyo inapelekea kusamehe, inapelekea kuleta amani, kwa sababu usipokubali kusamehe hautakuwa na amani katika moyo wako. Huwezi kupata amani bila kutoa msamaha. Kwa hivyo upendo utaongoza katika msamaha na hatimaye utasitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo maandiko yanaposema kwamba wingi wa dhambi utasitirika, sio kwamba dhambi zimeisha, kama tulivyosema kwamba shetani yupo anafanya jitihada za kila namna. Kwa hivyo kupitia upendo wa kweli hatimaye tutasitiri wingi wa dhambi, pamoja na misuguano kutokea ya hapa na pale, bado tutakuwa salama. Kweli ni kwamba misuguano wakati fulani inaweza ikatokea tu kwa mtu yoyote yule, kwa mwanafamilia yoyote yule, inaweza ikatokea. Wakati fulani unaweza ukaona kwamba wale watu wamekaa, mbona wamekaa vizuri sana. Si kwamba kunakuwa hakuna changamoto zote, changamoto zinakuwepo, lakini namna wanavyokabiliana nazo, wanakabiliana nazo wakiwa ni Wakristo ambao wanamtegemea Kristo, hatimaye changamoto hizo zinaonekana hazizai matunda ya kuleta ugomvi na kuleta mafarakano katika familia hizo. Kwa hivyo upendo unasitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo tunapaswa kwamba tuweze kuwa na juhudi. Juhudi inaenda zaidi ya kwamba mtu anaposema kwamba ana juhudi, maana yake amekazana sana kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hivyo maandiko yanasema iweni na juhudi tena nyingi, sio ndogo, nyingi. Kwa hiyo tuwe na juhudi nyingi katika kupendana, sio ndogo. Tuwe na juhudi nyingi. Tunapokuwa na juhudi nyingi katika kupendana, basi upendo huo utasitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo maandiko yanatusihi ya kwamba tuweze kuwa salama katika kujikabidhi kwa Bwana kila wakati. Sasa kuna kisa kimoja cha kijana mmoja ambaye alikuwa ni mdogo, anaitwa Mpatanishi. Sasa katika kisa hicho naelezwa kwamba baba mmoja na mama mmoja walianzisha familia, wakawa wameoana. Na wazazi hawa baada ya kuoana walikuwa na furaha sana, kama ilivyo kawaida. Hata leo hii watu wanapotoka kuoa na kuoana, kuoa na kuolewa, wanarudi kwa furaha kubwa. Kwa familia ile mpya ikawa ina furaha kubwa, ina amani tele. Kwa hiyo wakafurahia sana ndoa yao. Lakini kwa bahati mbaya ikapita muda kidogo bila kupata mtoto. Lakini familia hii ikaendelea kudumu kuwa na furaha. Siku moja kwa bahati nzuri familia ile ikapata mtoto ambaye ndio huyo Mpatanishi. Familia ile ikazidi kuwa na furaha kubwa. Baadaye yule mtoto akakua, akakua, akawa wastani wa miaka kwenye 6 au 7. Basi familia ile ikawa ina furaha tele. Lakini kwa bahati mbaya siku moja ulitokea mgogoro ambao ni mkubwa sana kwa familia ile, mgogoro mzito.
Mgogoro ule ulipotokea, watu walijitahidi kutoa maafikiano kwamba wapatane, ilishindikana. Walijitahidi kusuluhisha, ikashindikana. Mwisho wa yote, chuki ikawa kubwa sana. Baba anamchukia mama kwa chuki kubwa sana, na mama naye anamchukia baba kwa chuki kubwa. Mwisho wa yote, baba akaamua ya kwamba amfukuze mama pale nyumbani, na kwa hasira kabisa akamfukuza kwamba kuanzia leo usionekane tena hapa, ndoa imeishia hapa, usije ukarudi tena, maana sitaki kukuona. Ninapokuona naweza nikafanya jambo ambalo sio sahihi. Kwa hiyo akamfukuza yule mama. Mama akaenda mbali huko, akahangaika sana. Lakini alipokuwa anapitia shida yule mama kule, bado na yeye alikuwa ametengeneza chuki kubwa sana kwa yule mume wake. Kwa hivyo akaona ni heri avumilie zile shida kuliko kurudi kwa mume wake. Kwa hiyo mume naye akatengeneza chuki kubwa. Kwa hiyo mume akabaki na kijana wake pale. Kijana akawa anamsihi baba yake kwamba tafadhali mrudishe mama. Baba akawa amesimama imara kwamba haiwezekani na sitaki nimuone. Kijana yule mpatanishi aliumia sana, na alipoumia sana akimsihi baba yake, baba hakukubaliana naye. Basi kijana kwa sababu alikuwa ameumia sana na lile swala la kutokumuona mama yake, kijana akaanza kuugua. Akaugua, afya ikaendelea kuzoofika kabisa. Sasa baba anamwangalia kijana anadhoofika, kijana anamsihi baba, tafadhali mrudishe mama. Baba akawa amesimama imara kwamba mama yako sitaki kumuona kabisa. Basi kijana akazidi kudhoofika na hatimaye akawa hajiwezi, akawa amelazwa kabisa. Anamsihi bado baba yake kwamba baba, tafadhali mrudishe mama, nahitaji kumuona mama. Baba akasema kwamba sitaki kumsikia kabisa, sitaki kumuona. Na mama naye amekaa huko anapitia machungu mazito, na yeye pia anaona bora machungu hayo kuliko kurudi kwa yule bwana ambaye alimuona ni mbaya kabisa. Basi kijana akadhoofika mno, akawa katika hali mbaya zaidi. Na katika ile hali mbaya, kijana akamsihi baba yake kwamba baba, ninakusihi kwa mara ya mwisho, naomba mwite mama aweze kuja hapa tunione. Baba kwa sababu ameona kijana amedhoofika mno, kwa shingo upande akakubali kumwita mke wake ambaye ni mama yake yule kijana mpatanishi, ili aweze kuja kumuona mtoto wake. Mama naye hakuwa tayari kuja, lakini baada ya kuletewa ujumbe ya kwamba mtoto wako ana hali mbaya, hivyo mama akaamua kwamba angalau ngoja nikamuone mwanangu. Basi akaenda pale. Alipofika pale, kitanda hichi hapa amelala mpatanishi hapo, ana hali mbaya kabisa. Alifika pale alimkuta mtoto hafumbui hata macho, yuko kimya. Basi mama akawa amesimama huko, baba amesimama hapo. Baba alipomuona mama akawa na hasira sana, kwa hivyo akawa hataki kumtazama usoni kabisa, anatazama kwingine kabisa. Mama naye ana hasira kali, hataki kumtazama baba, anatazama kwingine. Kwa hivyo chuki ikawa kali pale. Kijana akafungua macho mpatanishi, alipoangalia akafumba tena macho. Wakakaa hivyo karibu siku mbili, hamna kusalimiana, kila mtu amenunia mwenzie na hataki kumwangalia usoni. Siku ya tatu kijana mpatanishi akafungua macho, akachukua mkono wa baba yake akausogeza kifuani pake, na akachukua mkono wa mama yake akausogeza kifuani pake, na akaishikanisha ile mikono. Mpatanishi baada ya kuishikanisha ile mikono, basi kijana yule akakata roho, akafariki huku amewashikanisha mikono. Baba na mama kwa dakika kadhaa wakabaki wanashangaa pale, huku mikono kijana amewashikanisha na kijana amepoteza maisha. Tukio lile lilileta uchungu mkubwa kwa ile familia. Kwa hivyo baba akaumia sana na mama naye akaumia sana.
Kwa hivyo wakabaki wameshikana mikono wanatazamana, na hatimaye wakaamua kusameheana na kuanza upya. Haleluya! Lakini kijana akawa amepotea. Kwa hivyo familia ile ikaanza upya, lakini kwa uchungu mwingi wa kumpoteza mtoto wao mpendwa. Kwa hivyo tunapoishi katika ulimwengu huu, tutambue ya kwamba changamoto zipo. Hakuna familia ambayo itakaa tu kwa amani, iko imekaa tu kwa amani. La, shetani yupo. Kwa hivyo anaweza akachoma mshale kwa baba, au akaleta mshale kwa mama, au akaleta mshale kwa mtoto. Kwa hivyo matukio hayo yanapotokea, jambo la msingi na jawabu la kweli ni kukimbilia kwa Yesu peke yake. Kwa hivyo unapoona changamoto mbalimbali, ni wasihi ndugu zangu wapendwa, tukimbilie kwa Yesu. Huko pekee ndiko kwenye usalama. Na ni wasihi wakina baba na wakina mama na watoto na vijana na mabinti, tafadhali sana usitoe kauli ya kuumiza kwa familia yako. Baba, usitoe kauli ya kuumiza kwa mke wako. Wakati fulani katika familia inaweza ikatolewa kauli ngumu za kuumiza hata kwa watoto wetu, paka we, mbwa we. Sasa kauli kama hizo sio njema sana, maana unapotukana mtoto kwamba paka, sasa paka anazaliwa na nani? Kwa hiyo na wewe unakuwa paka, ndio umezaa mtoto paka. Kwa hiyo lugha kama hizo sio nzuri, zinaumiza na zinaleta uchungu. Kwa hivyo rafiki zangu wapendwa, kama kuna jambo la msingi, tukimbilie kwa Yesu. Yesu pekee ndiye ambaye anaweza kuleta majibu kwa maisha yetu. Haleluya. Nisome kipengele kimoja kwenye hichi kitabu cha Ujumbe kwa Vijana, ukurasa ule wa 70. Anasema kwamba sio salama kwetu kutumia muda kutafakari manufaa tunayoweza kupata kwa kufuata mapendekezo ya shetani. Dhambi maana yake halisi ni kuto kumheshimu Mungu. Pia ni janga kwa kila roho ijifurahishayo katika dhambi. Kwa asili dhambi hupofusha, hudanganya, kila mara ushawishi kwa ubembelezi wake. Ikiwa tutaingia uwanja wa shetani, hatuna uhakikisho wa kinga dhidi ya nguvu alizo nazo. Jambo litufaalo sisi kwa uwezo wetu ni kufunga kwa kila njia ambayo kwayo mjaribu huyu aweza kuitumia kutufikia. Hilo ndio jambo la msingi. Ibilisi yupo, kwa hiyo wakati fulani analeta ushawishi wa kila namna ili kututoa katika mstari. Mwandishi anasema jambo lililo bora na linalofaa katika maisha yetu ni kufunga kila njia ambayo kwa hiyo shetani anaweza kaitumia ili kutufikia. Tunaweza kujifunga kwa namna gani? Tunajifunga kwa njia ya maombi na kujisalimisha chini ya uongozi wake Bwana kila wakati na kila saa. Haleluya. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndipo tunaweza kuwa salama katika maisha yetu. Kwa hiyo majaribu yapo, changamoto zipo, lakini jambo la msingi ni kusimama imara, kujikabidhi kwa Bwana peke yake. Lakini pia sura ya 10 ukurasa wa 51 anasema kwamba mwanadamu aliyeanguka dhambini ni mateka wa shetani kisheria. Utume wa Yesu Kristo uliokuwa kumwokoa mwanadamu kutoka katika nguvu zake mwanadamu ana mwelekeo wa asili wa kufuata mapendekezo ya shetani, na hawezi kufaulu kumpinga adui huyu mkuu akiwa peke yake. Kwa hiyo adui huyu hatutaweza kumshinda tukiwa peke yetu. Lazima familia zitaharibika, lazima watoto wataharibika. Kwa hiyo tunaweza kumshinda adui huyu kupitia nguvu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo kwa jitihada zetu hatuwezi, lazima kila wakati, kila saa tuweze kujitoa katika uongozi wake ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Kwa hivyo tunahitaji kila wakati, kila saa tuweze kujisalimisha chini ya uongozi wa Kristo. Wapendwa wa Bwana, salama yetu ni kumpenda Mungu ili upendo wa Mungu utuwezeshe kupendana.
Kwa hiyo tunapompenda Mungu, upendo wa Mungu utatuwezesha na sisi pia kuweza kupendana. Kisa pia cha mwana mpotevu kinatukumbusha namna ambavyo mtoto alifanya jambo baya kwa mzazi wake, akaenda mbali kabisa, akadai urithi wa mali, lakini pia alipopata urithi wa mali akaenda mbali, na alipoenda mbali akatapanya mali kupitia ukahaba na uasherati. Lakini maandiko yanasema baada ya kutapanya mali, kijana akaingia katika dhiki kubwa na shida. Baada ya shida zile changamoto, kijana ndipo alipoamua kurudi kwa baba, na aliporudi kwa baba, maandiko yanasema baba alimpokea kwa furaha kubwa. Haleluya! Kwa wakati fulani watoto wanaweza wakaenda mbali zaidi.
Amen.
Tusitoe kauli mbaya za kuwafanya waende mbali zaidi. Baba alihuzunika sana mtoto alipoenda mbali, lakini aliporudi baba alifurahi sana, kwa sababu aliona ya kwamba yule aliyekuwa amepotea amerudi nyumbani. Kwa hiyo ikawa ni furaha tele. Kwa hiyo hata sisi katika familia zetu, wakati fulani watoto wetu wanaweza wakaenda mbali, tunapaswa kuwasaidia kuwarudisha katika njia. Kwa hiyo tusitoe kauli za laana za kuwafanya waende mbali zaidi. Unajua wakati fulani maneno yanatengeneza, yanaumba. Kwa hiyo unapotoa maneno ambayo sio mazuri kwa mtoto au kwa mke au kwa mume, yanaweza katengeneza vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tuwe makini kwa kauli zetu ili tuweze kutoa vitu ambavyo vinajenga, na tunaweza tukatoa vitu vinavyojenga kupitia sisi wenyewe kuwa na Yesu peke yake. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika maisha yetu ili tuweze kutembea naye kila wakati, na kwa kufanya hivyo tunaweza kuwa salama kwa maisha yetu. Neno la Mungu linatuambia kuwa tuwe na juhudi nyingi katika kupendana. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Hakuna kosa au dhambi ambayo upendo hauwezi kuisitiri. Haleluya!
Amen.
Hata kama ni kosa baya kiasi gani, upendo una nguvu ya kuvunja hilo kosa na hatimaye kufanya familia hizi ziendelee kuwa vizuri. Upendo una nguvu kubwa, na mwandishi anasema kwamba juhudi inahitajika sana, maana sio rahisi pia kufanya haya mambo, na kwa nguvu zetu hatuwezi. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Najua kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 15 mstari wa 5, Yohana 15 mstari wa 5, Yesu anasema kwamba maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo juhudi kubwa inahitajika ili kuweza kusamehe, ili kuweza kudumisha familia imara. Juhudi kubwa zinahitajika, lakini juhudi hiyo haiwezi kufanikiwa kwa jitihada zetu, maana neno linasema pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kujitoa kwake, kujisalimisha kwake. Kwa kufanya hivyo, njia inakuwa iko wazi na hatimaye migogoro na changamoto mbalimbali zitatufanya tuzidi kumkaribia Bwana na sio kututoa nje ya mstari. Anasema, wapendwa katika Bwana, tabia ya mwenzi au mwanafamilia inapobadilika, tunahitaji kuwa na subira, tunahitaji kuwa na uvumilivu. Kumbuka mada inasema uvumilivu katika tabia za wanafamilia. Kwa hiyo tabia ya mwenzi wako inapobadilika, tabia ya mtoto wako inapobadilika, tunahitaji kuwa na subira, tunahitaji kuwa na ustahimilivu, na sio tu ustahimilivu wa kawaida, la, tunahitaji kuwa na ustahimilivu wa kimbingu katika maisha yetu ili kuweza kumrudisha yeye aliyegeuka na kwenda mbali. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wavumilivu, tunahitaji kuwa wastahimilivu wa kimbingu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaweza tukamrudisha yule ambaye amegeuka na kwenda mbali. Katika maisha yetu kama Wakristo, tunahitaji sana kuwa na tunda la Roho katika maisha yetu, ambalo tunda la Roho hili ni uvumilivu, kuvumilia, kusubiri. Kwa hiyo wakati fulani kunaweza kukahitajika kusubiri, pengine Inahitaji kusubiri. Baba akasumbua mtoto, inahitaji kusubiri, kuvumilia. Kwa kufanya hivyo, Bwana anaweza akafanya kitu kwa maisha yetu. Tumalizie kwa Yeremia sura ya 3 mstari wa 14. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 3 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatwaa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili na jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Kwa hiyo wito wa Bwana unasema kwamba rudini, rudini. Tunapaswa kurudi, iwe ni baba, iwe ni mama, iwe ni mtoto, tunapaswa kumrudisha, maana Bwana bado amekunjua mikono yake ili kuweza kutuleta upatanisho na kuweza kutufanya upya. Kwa hiyo kwa jioni ya leo, hebu lingelikuwa ni ombi la kila mmoja wetu kwamba Bwana aziimarishe familia zetu, Bwana awasaidie watoto wetu wawe katika njia iliyo njema. Bwana msaidie baba fulani ambaye ameenda mbali. Kwa hiyo unaweza ukamwombea wakati fulani, unaona baba fulani ameenda mbali, hata kama sio wa kwako, amemfanyia mtu fulani jambo baya, pengine ni mama ameenda mbali. Tunapaswa kuweza kuwaombea hawa watu ili waweze kurudi katika mstari, na kwa kufanya hivyo maisha yetu ya Ukristo yatakuwa ni mazuri na jina la Bwana litatukuzwa. Basi Mungu aweze kubariki somo hili kupitia jina lake Yesu. Amen.
Unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana, nipe Bwana nia yako ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu.
Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia. Jina lako litukuzwe. Uongozi wako wa Roho Mtakatifu. Tusaidie Bwana, fungua mioyo yetu ili tuweze kujitoa kwako na ukatawale maisha yetu, ili kila makusudi yatakayofanyika yafanyike sawasawa na mapenzi yako. Bariki kila mmoja aliyefika hapa. Tunapotawanyika hapa, tembea na kila mmoja wetu. Turudishe pia kwa programu zingine hapo kesho. Tuna imani utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba na kushukuru ni kupitia jina lako Yesu. Amen.
Amen.